Pole pole. Jitahidi. Jitahidi kwa mke wangu, sawa? Basi basi pole. Mke wangu. Jitahidi kidogo mke wangu kweli. Jitahidi kweli. Akili kidogo. Eh? Pole sana pole. Taratibu mke wangu. Twende, twende. Jitahidi kidogo. Vipi? Ha? Why?
Alafu Mjaka, mbona umekuwa mtoro sana wa shule?
Ndiyo. Hamna. Ila one time moja kichwa kinakuwa kinaniuma. Nasikiaga makelele makelele yani. Kwa hiyo naamuaga niende nyumbani tu nikapumzike, au siku nyingine sije kabisa shule.
Da, pole sana rafiki yangu.
Asante.
Yaani ulivyoniambia hivyo, moyo wangu unaumia sana. Ila tuachane na hayo.
Ah, sawa.
Unatambua kuwa ya kwenye hichi kijiji maisha ni magumu sana.
Najua.
Unalijua hilo? Basi mimi nakuomba tusome kwa juhudi. Mimi mwenzako ndoto zangu zote nasoma kwa juhudi ili nije kuwa daktari wa hichi kijiji hapa.
Na mimi natamani niwe mfanyabiashara mkubwa hapa kijijini. Na biashara zangu zibezi sana kwenye kilimo. Ndio ninachokitamani kwangu.
Basi sawa, hamna shida. Pia ni jambo la heri.
Sawa. Hapo wenyewe muda unaenda. Chote maji tuondoke.
Sawa.
Ah, poa.
Nadia, samahani kwa kukusumbua. Kiukweli nilikuwa na shida na shida yangu nategemea wewe ndio unaweza ukaitatua. Mimi na maradhi ambayo tiba yake anayo Zinduna. Kiukweli nampenda sana Zinduna na sijui nifanye nini ili niweze kumpata, lakini nimeona njia sahihi ambayo naweza nikampata Zinduna ni wewe Nadia. Yule ni rafiki yako. Kiukweli nakosa raha, nakosa amani, yaani natamani niishi naye, nimuoe. Naomba unisaidie Nadia, nimpate Zinduna, nampenda sana.
Wanaume wote nyinyi mnakuwaga waongo sana. Kama wanasiasa pindi wanapolitaka jimbo wadanganya sana wananchi wao, wapa ahadi nyingi nyingi, alafu huwa hawazitekelezi. Wakishapata kura tu.
Nadia, ni kweli unachokisema, lakini mwanasiasa mimi niko tofauti na wengine. Mimi na nia safi na jimbo langu. Ninachokuomba Nadia, naomba unikabidhi rafiki yako, alafu ndio utajua kwamba mimi ninatekeleza vipi majukumu yangu. Usinipime kwa macho. Umeona moyo wangu ukifungua hapa, ukachukua upendo wangu wote ukaenda kuupima kwenye uzani, sijui utapata kilo ngapi. Nafikiri utapata kilo nyingi ambazo hazina mzani. Nadia, nampenda sana rafiki yako, naomba unisaidie kwa gharama yoyote ile.
Sawa, kila mtu anakula kazini kwake na mkono mtupu haulambwi.
Kusikia hivyo Nadia, kiukweli natamani sana ndoto yangu itimie, nakuomba sana usije ukaniangusha.
Sawa, mimi nitaanza na rasharasha, ila masika utakuja nayo wewe mwenyewe.
Nadia, mimi nimefurahi sana kusikia maneno yako na imani hautaniangusha kwa sababu najua yule ni rafiki yako mkubwa, yani lako lake lake lako, au sio? Kwa hiyo mimi usiniangushe Nadia, na kila tunachokipanga basi naomba kitimie kama tulivyokipanga.
Basi sawa.
Haya, sawa, mimi nikutakia safari njema.
Haya,
Haya bwana, msalimie bibi yako bwana.
haya, nitakwenda kumsalimia.
Haya, sawa. Mungu nisaidie nimpate huyo mwanamke jamani, changanya kichwa.
Usijali, utapona sawa, na utaendelea na majukumu yako kama zamani. Sawa Ndiza? Ila ngoja mi niende mtoni, baadaye nikirudi nitapita kuja kukuona. Sawa? Haya, kwaheri. Haya, kwaheri.
Mwanangu yani hamna, si unajua muda mwingine anakuwa
Chande, unamwona yule mwanamke yule pale mwenye vinywele hivi?
yule si Zinduna yule.
Ehe, mwanangu, kiukweli siwezi kusema lolote kwake. Yaani nashindwa, kila nikikutana naye nashindwa kumwambia lolote mwanangu. Yaani nampenda kishenzi mwanangu.
Sikiliza. Waswahili wanasema ficha malazi kifo hukuumbua.
Ah.
Sema malazi yako imradi upate kuyatibu. Mimi nakushauri mfuate.
Poa Chande, mwanangu, wewe unafikiri kitu rahisi kwa eh?
Sasa kama ukishindwa wewe mwenyewe kumueleza hisia zako, wewe unavyofikiria nani ataweza kumueleza hisia zako? Sikiliza Kudrat. Mimi naona hii ndio fursa kwako. Wewe nenda mwite pembeni, sema naye. Wewe mtoto wa kiume bwana.
Ukizama sikokoi.
Mbona pelekwa mwenyewe?
Wewe Zinduna, nenda kamsikilize bwana, sio vizuri. Wewe Zinduna, nenda kamsikilize bwana, sio vizuri.
Achana naye.
Wewe unajua kuitia nini? Njoo msikilize basi na wewe. Nenda kama.
Samahani Zinduna, kuna jambo nilikuwa nahitaji kukwambia, lakini sijui utanifikiriaje. Mimi nakupenda,
Hivi nyi vijana hapa kijijini mna matatizo gani? Kwa hiyo kila mtu unayemuona unampenda, unampenda. Yaani ninyi vijana ni mkimuona tu mdada ni kumfuata tu unampenda. Haya, mtapenda wangapi?
lakini mimi mbona sijampenda mtu yoyote.
Sawa. Niseme tu kwa kifupi. Sihitaji kuwa na mtu. Sihitaji mahusiano na mtu yeyote. Si unanielewa? Unanielewa? Tena wakati mwingine ukiona hii sura hii, kaa nayo mbali. Ukome kunifuata kuniambia huo upumbavu wako unaoongea hapa.
Zinduna, Zinduna.
Zama mbizi nikuone.